Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Kishki TV, tunaendelea tena na kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'aan kwa maudhui yetu kuu ambayo au mada yetu kuu itakuwa ni ahkamu tajwid, lakini ikiwa mada ndogo ya leo itakuwa ahkamu almududi wa aqsamiha. Lakini kabla ahkamu almududi wa aqsamiha, tutagusa kidogo kule tulikuwa na ahkamu alidgham. Tukaona ahkamu alidgham. Mwishoni kabisa tutakapokumbushania au tutakapokumbushana ni ma huwa idghamu almutajanisain, nini au ipi hiyo idghamu almutajanisain? Idghamu almutajanisain tulizungumza, hii ni idgham au ni mchanganyo unayohusisha herufi mbili zinazotoka sehemu moja, lakini sifa ndio zitakuwa tofauti, kama alivyosema kwa Kiarabu, huwa mattahada makhraja wakhtalafa sifatan. Idghamu almutajanisain ni ile ambayo ittahada makhraja, tokeo ni moja, lakini wakhtalafa sifa, sifa ndiyo ikhtilaf, kwa maana tofauti. Swali likaja, ma mithalu dhalika, mfano wa hiyo idghamu almutajanisain, pale itakapokutana hizo herufi mbili tutazichanganya. Mchanganyo huo wa herufi mbili zinazotoka sehemu moja zikatofautiana tu ni sifa zao. Jawabu, mithalu ta, mfano wa herufi inaitwa ta, inda tai, mbele ikaja ta, tunasema la imbasatta, basat, alafu unaacha, unabaki na incha ya ulimi ta, basal, ilishika ile dhaharu lisan katika hanakul a'la ikafanya itbaq. Wakati tumemaliza kugusa hapo, moja kwa moja tunaiacha na kutamka tau kwa wakati mmoja, na ndiyo itakayodhihiri kama ilivyoeleweko la idgham, kwa maana inatamkwa herufi moja baada ya kushachanganya pamoja, ambayo ndiyo tuliyoichanganyia ni ta. Kwa hiyo itakayodhihiri pale ni ta. La imbasatta, basatta, basatta, la imbasatta. Wa mithalu ta inda ta, kinyume chake imeanza tau sakina, mbele yake ikatokea ta mutaharrika. Mithlu waqalat taifa, waqalat taifa, waqalat, incha ya ulimi inagusa, alafu hatuitamki ta ta, bali tunakuja kumalizia na matamshi sahihi ambayo ni herufi ta, ambayo ina sifatu alistila, lakini wakati huo huo ina itbaq. Tunasema ta. Waqalat taifa. Wa mithalu tai inda dal, athqalat da'wa Allah, athqalat da'wa Allah. Tunapoelezea tunachambua kana kwamba tunaweka sakta, lakini hakuna sakta wakati tayari tumeshachanganya. Wakati tunachambua moja moja, ndio maelekezo kama hayo. Tukija kutamka hatutaweka hiyo gap kwamba kwa kusema wa athqalat da, la, tutasoma moja kwa moja Athqalat da'wa Allah, na nyuma pale waqala taifa, na kule mwanzo kabisa la in basatta, si tena basat alafu ta, la, tunaunga moja kwa moja basatta. Wa mithalu lami, na mfano wa lamu inda ra, mbele ya ra. Kwa hiyo lam na ra ni wanatoka sehemu moja, lakini sifa tofauti, kwani wote ni ncha ya ulimi wakiungana na hanakul a'la, lakini sifa zao ndio tofauti. Huyu ana takrir na mwingineo hana takrir. Tunasema qul rabbi, kwa hiyo tunachanganya, tunasema qul rabbi, qul rabbi irham, qul rabbi ighfir, qul ra. Kwa hiyo qul ra, tunachanganya qul ra, qul ra, qul ra, qul rabbi. Wa mithalu dhal inda dha, dhal dha, dhal dha. Tofauti ya natumia sehemu ndogo ya incha ya ulimi, lakini tunapokwenda kwenye dhau ambayo ndugu wa ta, inatumika nafasi kubwa ya ulimi, ikianzana na hanakul a'la inakuja kwenye litha, ikitokea nje na kushikana nje ya ulimi na meno, kwa hiyo inakuwa l, alafu ncha inagusa meno, tunasukuma upepo, itakuwa dha dha. Kwa hiyo pata sogea chini, kwa maana pata sukumwa sehemu ya dhaharu lisan na upepo ili kupita, hatimaye kuja kushikana, kuja kugusana na meno ya mbele ya juu, kwa maana katika zile mufallajat, kwa maana au ile mifereji mifereji au ile mianya ya meno ya juu. Hapo ndio inapatikana matamshi ya dha iliyo sahihi, dha dha dha, na si na meno ya chini. Baadhi ya wanafunzi au ya wasomaji wageni huwa wanasoma tofauti na wanahitaji kuelekezwa, wakisoma dha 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 na meno ya chini wanaambatanisha dha, la. Hakuna uhusiano wa meno ya chini na ya juu katika kutengeneza herufi dha dha dha, ukasema dha dha, la, wala dhal ukasema dhal. Hakuna matamshi hayo, bali maelekezo hayo hayapo kwa mujibu wa ahkam tajwid. Inatoka tarafu lisan ma atrafi thanaya al-ulya, incha ya ulimi pamoja na incha za meno ya juu. Tunasema dhal au dha dha. Hayo ndiyo matamshi sahihi ya herufi hizo mbili, na wakati tunafanya idgham ndicho kinachotokea na kuongezea shadda ili kujulisha kwamba herufi ya kwanza imechanganywa ndani ya nyingine. Ndio tunasema idh-dhalamu, idh-dhalamu, idh, idha. Tunatamka moja kwa moja dha baada ya dhal, idh dha, idh dha. Tunasema idh dhalamu, idh dhalamu. Hayo ndiyo matamshi sahihi ya idghamu almutajanisain. Ilikuwa ni ukumbusho wa somo lililopita. Tunaendelea moja kwa moja na somo letu la leo ambao tulilijuza kuwa ni ahkamu almududi wa aqsamiha, hukumu za mada na vigawanyo vyake. Swali la kwanza Sheikh aliandika na kusema ma haddu almaddi lughatan wa istilaha. Ma haddu almaddi lughatan wa istilaha. Ma haddu almaddi lughatan wa istilaha. Swali lake la kwanza, mada ni nini katika lugha ya Kiarabu, lakini mada ni nini Kitaalamu, kwa maana makubaliano ya wanachuoni wa fani hii ya Qur'an au ahkami tajwid. Jawabu, amma lughatan, kilugha, fahuwa almattu. Wanasema madda ni almattu. Utakujua idgham ni nini, madda ni nini? Anasema fahuwa almattu, maana yake ni kuvuta. Almattu, kuvuta. Waqila, hiyo ilikuwa ni lughatan, katika lugha ya Kiarabu wao wanasema ukitaka kusema maddu basi maana yake umesema mattu. Ama sisi Waswahili tunasema almaddu na mattu, tafsiri yake ni kuvuta au kuendeleza kitu katika mfumo wa sauti. Waqila, pia kuna kauli iliyotoka, msemaji hakutajwa, inasemekana maana ya almaddu aziada, kuzidisha katika lugha. Wa amma istilahan, ama twende mahala ambapo ndiko sisi tupo, ni ahkamu tajwidi, ndio wanafani wanasema almaddu inda alqurra, kwa wasomi wa Qur'ani, fahuwa italatu sauti, ni kule kuirefusha sauti, kuiendeleza sauti, biharfin, kwa kuitumia herufi, min hurufi almaddi alati dhikruha, kupitia herufi au miongoni mwa herufi za mada ambazo utajo wake unakuja, kwa maana zitatajwa karibuni. Alati dhikruha, zitaletwa na kuja insha Allah utajo wake. Tumeelewa kwamba kitaalam kifani ya Qur'ani, kwa maana ahkami tajwid, tukisema mad nini mada, basi tumeelewa, tunaelezwa moja kwa moja kuwa tuelewe hivi ni kuirefusha sauti kwa kutumia herufi maalum miongoni mwa herufi zilizoteuliwa zinaitwa huruful maddi, kama alivyosema alati dhikruha, utajo wake utakuja, manake zitatajwa punde tu insha Allah. Ila kam qismin yanqasimu almaddu, wakati tuna kiporo herufi za mada zitaletwa, tuone hii mada imegawika vifungo vingapi? Jawabu, ila qismain, mada imegawika vifungu viwili, asliyun wa far'iyun. Kuna maddun asli na kuna maddun far'i. Tukiwa tuna safari ya mgawanyo wa mada kama alivyosema, imegawanyika mada vifungu viwili, tukiona kuwa asliyun wa far'iyun. Insha Allah tu break kidogo, baada ya hapo tutaendelea hivi kuvifafanua vifungu hivi viwili vya mada asli na far'i insha Allah. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Kishki TV, tukiendelea tena na kipindi chetu pendwa Ijue Qur'ani, baada ya breki tunaendelea na vifungu vyetu au vigawanyo vyetu vya mada vile viwili, kama tulivyoambiwa vimegawanyika vifungu viwili, asli wa far'i. Ipi asli, ipi far'i? Anasema ma huwa almaddu alasliyu, ipi hiyo mada asliyu? Kifungu cha kwanza kile asli, kipi hicho? Jawabu, huwa almaddu tabiiyu Alladhi la taqumu dhatu harfi almaddi illa bihi. Maddu tabi'i alladhi la taqumu dhatu harfi almaddi illa bihi. Hiyo ni maddu al-asli. Ipi mada asilia? Ipi mada shina? Ipi mada ya asili? Jawabu huwa almaddu tabi'i. Ukitaka kujua mada ya asilia ni ipi, ni ile mada ambayo at-tabi'i ni mada ya asili ya kawaida. Tabi'i maana yake ni mada ile ya kawaida. Tunaposema tabi'i, kawaida au ya asili, tunarudi pale pale, tabi'i ndio asili. Kwa mfano katika lugha ya Kiarabu, mama, unaposema hadhihi dajaja tabiiya, tunamaanisha huyu ni kuku wa kienyeji. Maana yake ni kuku wa asili, ni yule kuku wa kawaida. Tunaposema kuku, basi tunatambua kuku ni huyo, ama wengine tutawapa jina, tutasema jeteta au kuku wa kizungu au. Lakini ukisema kuku unamaanisha yule aslia, kwa maana tunamwita tabiia. Kwa hiyo hapa tunaposema almaddu alasli tunamaanisha ni mada mama, mada shina. Kwa hiyo tabiiyu ndio inafasiri asliyu. Alladhi la taqumu dhatu harfi almaddi, mada ambayo tunaposema tabiiyu ni tafsiri yake ni ile mada ambayo la taqumu dhatu harfi almaddi, haiwezi simama, haiwezi kufanya kazi dhati ya herufi ya mada, asli ya herufi ya mada, illa bihi, ila lazima iungane nayo. Maana yake ile herufi ya mada iliyoibeba herufi mada haitaweza herufi ya mada kuvutwa na kutumika, ni lazima iambatane na mada, kwa maana herufi mada. Kuna herufi ya mada alafu kuna herufi mada. Kwa mujibu wa maelekezo ya hapa isikike hivi: la taqumu dhatu harfi lmaddi, haitaweza kusimama kufanya kazi ya kuvutwa herufi ya mada yoyote illa bihi, ila itakapoambatana na herufi mada. Kwa maana hizo tatu tulizowekewa kiporo kwamba herufi za mada alati dhikruha tutaletewa, nami sizitaji kwa sababu mwenye kitabu hakusema kwanza, nitazitaja pale ambapo watakaporuhusu mwenyewe. Tukae na kiporo chetu tunaenda nacho, kwamba ukitaka kujua maddu tabi'i ni ile mada asilia ambayo la taqumu dhatu harfil maddi, haiwezi kusimamia au kusimama au kufanya kazi herufi yoyote iliyobeba mada tukavuta, illa bihi, ni lazima iwepo hiyo herufi mada ambayo bado iko ndani ya mabano alati dhikruha. Ni ipi hiyo? Tutaiona insha Allah. Lakini tunaposema dhatu harfi almaddi tunakusudia ile herufi ambayo mbele yake kuna herufi mada. Tutajua karib insha Allah. Tuone swali lijalo, ma hiya hurufu almaddi, ambalo ndio kiporo chetu na ndicho kinyang'anyiro chetu alichotuwekea kwamba insha Allah atazitaja. Sasa anauliza swali kwa lengo la kuja kututajia ma hiya hurufu almaddi, zipi hizo herufi za mada ambazo tunaambiwa haiwezi simama dhati ya herufi, uhalisia wa herufi ya mada ila mpaka iambatane na herufi mada. Hizo herufi za mada ni zipi? Na wewe ulituambia kwamba alati dhikruha. Jawabu hiya thalathatun, ziko tatu tu. Alwau, wau asakina, wau enye sakna. Almadmumu ma qablaha, kabla yake kuwe na herufi ina dhamma. Hiyo herufi ya kwanza ambayo ni wau itanguliwe na herufi yenye dhamma. Hapa ndiyo tunapata herufi zote mbili, ile herufi ya mada na ile herufi mada ambayo ndiyo inaweza kumsimamisha huyu herufi ya mada kuweza kufanya kazi yake ya kuvuta. Kwa mfano, kabla ya mfano, hebu tuende tumalizie kwa sababu ameziunganisha pamoja mwenyewe. Walya, herufi ya pili ya mada herufi ya pili katika herufi mada alya ni ya usakina, enye sakna, lakini almaksuru ma qabla, masharti yake kabla ya ya ukuwe na sakna, nini kasra. Walya sakina, na ya iliyo na sakna au sukun, almaksuru ma qablaha, kuwe na kasra kabla ya herufi hiyo, herufi mada ambayo ni ya. Wal alif, na herufi yetu ya tatu ambayo ya mwisho katika herufi zetu tatu za mada nini, herufi mada asakina, alifu sakina, alifu iliyo na sakna au sukun, almaftuhu ma qablaha, lakini masharti ya kuvuta herufi mada hiyo ni lazima nyuma yake kuwa na herufi iliyo na fatha. Akauliza swali baada ya kutambua herufi zetu tatu za mada. Ya kwanza tumesema nini? Wau. Masharti iwe na dhamma kabla yake, maana kuwe na herufi kabla ya wau iliyobeba dhamma. Herufi ya pili tukaambiwa nini? Tumeambiwa ni yau, na hii yau iwe na nini? Na sakna. Sharti la pili, yau hii itanguliwe na kasra, ndipo tutaivuta mada hiyo ya. Na herufi mada ya mwisho nini? Ni alif. Masharti, sharti lake la kwanza iwe na sukuni enyewe. Ila hii alif kikanuni ya imla haiandikwi alif na ni juu ya alif sakna, kwa maana sakna haitaandikwa juu ya alif, ila kama msomi utambue kuwa hakuta kuwepo sakna juu ya alif daima, haiwekwagi kiimla. Kanuni ya imla hautaweka juu ya alif, na ndio maana ndani ya Qur'an tukufu hutaiona sukuni juu ya alif katika sura ya kawaida. Nadra unaweza kuona baadhi ya maeneo imeandikwa au baadhi ya misahafu, lakini asilimia kubwa kiimla haiandikwi sukuni juu ya alif, bali sakna itaandikwa juu ya wau au juu ya ya. Tukimalizia herufi yetu mada ya mwisho ambayo al-alif, sharti la kwanza tumesema iwe na sakna yenyewe, ingawaje haiandikwi, jua hivyo tu kwamba iko sakna. Lakini tutakujulishaje kama hii ina sakna na hii ni mada? Almaftuhu ma qablaha, kuwe na fatha kabla hiyo herufi mada ya ambayo ni alif. Kwa hiyo mada yetu alif itanguliwe na herufi iliyobeba fatha. Akauliza swali, lima summiya tabiiyan? Ulisema kule hizi ni mada tabii, kwa nini iitwe tabiiya? Swali hili akatujibu mwenye kitabu akisema, lianna sahiba tabiati salima, imeita tabiiyan asliyan ya kawaida kwa sababu mwenye tabia, sahibu tabia, mwenye tabia, mwenye asili, mwenye kawaida, asalima, iliyo salama, isiyo na dosari, la yanqusuhu an haddihi wala yazidu alayhi, hakuna kitu kitaweza kupunguza katika asili yake ila itakuwa imeharibu, na wala haitaweza zidisha ila itakuwa imeharibu. Maana yake kitu kilichokuwa na desturi, tabia, asili iliyo salama isiyo na dosari, ukizidisha Umeharibu, ukipunguza umeharibu. Ndio ikaitwa tabiiyun kama alivyosema Sheikh, lianna sahiba tabiati salima la yanqusuhu an haddihi wala yazidu alayhi shay'un. Hakuna kitu utakachokiweka ukasema ni pambe utaharibu, na wala ukapunguza ukasema ni punguze kidogo utakuwa umeharibu. Hivi ndivyo Sheikh alieleza kuhusiana na jina hili la kuita almaddu at-tabi'i, kwa maana ni kitu tabii asili asiliyun na kitu cha kawaida. Baada ya utambulisho wa almaddu na hurufu almaddi alasliya kama amesema tabiiya, sasa tutakwenda kuona viwango vya mada, ina viwango gani hiyo maddu at-tabi'i. Insha Allah tukutane tena katika kipindi kijacho. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Kishki TV, jiandae tena insha Allah kipindi kijacho tutaona miqdaru maddi harf at-tabi'i. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.